Kuna aina nyingi za damu ambapo watu wanatoa kwa sababu ya kusuluhisha mambo ambayo hayana suluhu otherwise. Tunapatana? Ni kana kwamba kuna mambo hayana suluhu otherwise, apart from damu iingizwe ndio suluhu ipatikane. Na watu wakasahau mambo mengi kwa sababu ya muda. Lakini hata wakisahau, God does not forget his promises. And God has his own timing. Anasema saa yangu ya kukomboa Israeli imefika, acha nikakomboe. Anasema saa yangu ya kubariki mtu fulani imefika, acha nikambariki. Because God is a timekeeper. Israeli wanalia kwa sababu ya kuumizwa na Wamisri, and God anangojea timing yake ifike akawakomboe. God has a plan for us. God has our future in his hands. Many things may happen to us. Many things may happen to you. Lakini kwa kalenda ya Mungu kuna programu yako, kuna programu yetu, kuna programu ya kanisa. Bwana asifiwe. God has your destiny. Tunapatana? Lakini wewe kama Musa umekubali another destiny. But God's plan in our destiny will ever be executed. It doesn't matter how low you go, God's destiny will be realized in your life. But the Bible confirms when alipofika Misri, God started manifesting himself. Remember, in all the plagues, God was not talking to the children of Israel. He was only talking to Pharaoh. Akaambia Musa, sasa turn to my people and talk to them. Ukiona Mungu akianza kuongea na kanisa, jua Mungu yuko tayari kufanya kitu. Ukiona Mungu akianza kuongea na wewe, jua Mungu yuko tayari kufanya kitu. Ukiona Mungu akianza kuongea na sisi, jua Jehova ako tayari kuachilia vitu. The Bible confirms, akawaambia kusanyikeni, mtafute mwana kondoo mmoja msafi mwenye afya. So sometimes miracles does not mean ya kwamba uko sawa. Tunapatana. And in Kenya, one of the major problems, we are so much after miracles. Na tunaweza kushuhudia miujiza mingi ambayo imetendeka maishani mwetu without the miracle of the work of the blood in our lives. Hallelujah. Napenda watu wanaoshuhudia muujiza wa utendaji kazi wa damuyaYesu katika maisha yao. It's much more essential kuliko muujiza wa uponyaji wa mali, sijui wa nini, muujiza wa damu ya Yesu. So with all the miracles, hawa jamaa bado walikuwa wapi? Si walikuwa Misri? But God talked to Moses, akamwambia one more miracle, one more sign, one more wonder. Wakachukua hiyo nini? Nani alichukua damu? Ni Mungu? Ah? Ni malaika? Ah, tuelewana wapendwa. Watu wenye individuals. I cannot take the blood for you. It's you to take the blood for your own self. Mtakapokuwa mmechinja, hii damu ni tofauti. Are we together? This is sacred blood. And I'm telling you, church, laiti Mungu angeturejeshea ufunuo na ufahamu wa mamlaka katika damu ya mwana kondoo. Mtachukua hiyo damu, mtapaka, mkipaka mkae ndani.
Yeah? The Bible confirms wana wa Israeli wakapaka damu na wakakaa ndani. Unajua today sometimes unaangalia watu wakihangaika for that magic protection, hiyo itakayowakinga wawe na usalama. They go for anointings, they go for water, they go for salt. Nigeria, Uganda, South Africa. Endelea kuhanyahanya tu. Kama unataka kwenda, endelea kuhanyahanya tu. Yote yanaishia in the book of Exodus. Damu ya mwana, if the blood of the lamb does not operate for us, we are the most miserable. Kama damu ya Yesu, kama damu ya mwana kondoo haifanyi kazi kwa niaba yako, you are the most miserable. Tunaelewana? Na hii damu, you don't exchange it with money. Simunisaidie. Hawakuambiwa watoe pesa kwa sababu hata hawakuwa nazo, walikuwa watumwa. But the Bible says walipofanya hivyo na wakakaa ndani, the power of the blood, the blood of the Lamb. Hello, wateule wa Mungu. Mungu, He has solved all our problems. Mungu has solved all your problems. Lazima ujue kile kitu ambacho Mungu ameku. Kuna kitu kinachoitwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. Malaika wa kifo alikuwa ataachiliwa, na huyu malaika wa kifo hana heshima of how much you fasted. Uniambie amen. Huyu malaika wa kifo hana heshima. Tutatoa sadaka nyingi sana hapa, lakini this time malaika wa kifo hakuwa na heshima ya sadaka, alikuwa na heshima kama kuna damu. Are we together, church? Baadhi ya vifo ambazo watu wanakufa zinaweza tu kuzuiliwa na damu ya Yesu. Baadhi ya shida ambazo tunapitia, kile tu kitu cha kuzuia hiyo shida ni damu ya mwana kondoo, na sio kila kitu kilikufa, kwa sababu Mungu ana lengo. God was targeting the firstborn. Do you have firstborns in the house? Sitaki kukwambia uinue mkono, usije ukajaribiwa kutoinua mkono. God was targeting the firstborn. Kwa Waisraeli wale walidharau damu, it happened so. Kama damu ya mwana kondoo haitafanya kazi kwa niaba yetu, we are the most miserable people. Zile nguvu ambazo zilishinda anything else, damu ya mwana kondoo ilibomoa. Damu ya mwana kondoo iliwaokoa. Damu ya mwana kondoo iliwa propel out of Egypt. Asubuhi walipoamka wakakuta kuna matendo ambayo yametendeka kwa sababu ya damu ya mwana kondoo. When the blood of the lamb operates, mambo utakayoyaona si kawaida. When as a church tunaruhusu damu ya mwana kondoo itende kazi, yale mambo tutakayoyaona sio kawaida. Wakati wewe kama mtu binafsi utaruhusu damu ya mwana kondoo ifanye kazi, yale mambo utakayoyaona sio kawaida. Wapendwa, we must bring back the operation of the blood